Halo, habari ndugu wana YouTube, katika siku ya leo nitawaletea Hackers Lab, lab ya hackers. Hackers Lab. Kwa nini nimewaletea Hackers Lab? Kuna mtu mmoja katika anaitwa Sun Tzu, katika kitabu chake cha Art of War anakwambia, "If you know yourself but not the enemy, for every victory gained you will also suffer a such defeat." Kama unajijua mwenyewe alafu wajui adui unaipambana naye yuko vipi, silaha, kiuwezo, kinguvu, kimali, hata kama utashinda hiyo vita, basi na wewe utakuwa umeshambuliwa kwa kiwango fulani. Sasa huyo ni Sun Tzu ambaye ni katika kitabu chake cha sanaa ya vita ndo anatuelezea hivyo. If you know yourself but not the enemy, for every victory gained you will also suffer such defeat. Kwa hiyo kama unajijua mwenyewe haumjui adui unayepambana naye, hata kama utashinda hiyo vita, basi na wewe utakuwa katika umejeruhiwa vibaya sana. Sasa leo nitaenda kudiscuss Hackers Lab. Hii lab inakuwaje in short summary. If I double click my labs, nime prepare this lab specifically ili watu wajue nini kinachoendelea nyuma ya hacker. Hackers lazima awe na virus binder, ambapo nimeviita M virus binder. Ni kwamba anaweza akatengeneza programs yenye icon labda ya Internet Explorer, icon ya Facebook, icon ya anything. Kwamba hizi binder zipo kwa ajili ya kutengeneza program ambazo zinafanana na hizo program ambazo tumezizoea. Kwa mfano yeye anatengeneza kirusi then anakiattach katika Facebook, kwenye apps ya Facebook. Kwa hiyo watu wataona icon ya Facebook, kumbe ni kirusi cha hackers. Sasa kuna binders nyingi, practical zake nitafanya huko baadaye. Then hackers vile vile ana picture hacks. Kwa kawaida picha unavyoiona, watu huwa tunaiona picha muonekano wake tu, lakini picha, inside the picture kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, kuna dates, locations, GPS na mambo mengineyo. Sasa katika experiment hii hackers anaweza akakutumia pictures na akaweza kusoma zile details zilizopo ndani ya picture, ama aka-attach picture na kitu fulani ama malicious software fulani ili kupata informations. Tunakuja katika hackers, ana kitu kinachoitwa engineering, nimekiita man engineering. Una uwezo wa kusoma software imetengenezwa vipi inside that software kwa kufanya reverse engineering. Mtu katengeneza katika hali fulani, basi katika experiment hii huwa na tools za kufanya re-engineer, reverse engineering, kuengineer software katika tofauti. Kwa mfano flash disk labda isome maybe na 16 GB, isome 8 GB, 4 GB. Kuna experiment yake hapa. Kwa hiyo hackers also wanavyo vitu kama hivyo. Hackers ana kitu kinachoitwa backdoor. Katika every device lazima kutakuwa kuna weakness. Kwa hiyo hii ni experiment ambayo kuna backdoors, tutaonyesha backdoors za device mbalimbali huko mbeleni. Kwa hiyo kwa mfano Windows zinakuja kutoka 7, 10, 8 kwa sababu tayari zishaonekana zina weakness, zina backdoors, kwa hiyo anazidi kuziimprove, ndo maana anakuja kutoka katika version za chini kuja kuongeza hizo versions za juu ili ku add more security. Sasa hackers ana issue ambayo inaweza kutengeneza backdoor zake katika any interface. Nitakuonyesheni kwa mfano katika Facebook, jinsi gani unaweza ukaingia katika milango yake hiyo. Vile vile katika hackers ana kitu kinachoitwa crypto. Crypto ni elimu ya kuficha ficha. Kwa hiyo unaweza kai antivirus ili isiweze kutambua. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukacrypt baadhi ya programs na antivirus na hizi spyware program zisiweze kutambua kwamba ni program, kwamba ni kirusi. Vile vile hackers ana sehemu ambayo huwaga anaenda kubadilishana idea na watu wenzake hackers wengine huko huko tunakuita dark web. Kuna everything, ukitaka tools, ukitaka software, okay. Kwa hiyo huwa zinapatikana katika dark webs.
How to enter into the dark webs, na that is the questions. Katika practical hii tutaonyeshana jinsi ya kutafuta hizo sites ambazo zinatupeleka kwenye dark webs. Alafu hackers anaweza akakupiga kitu kinachoitwa DOS. Kwa mfano benki zinafanya kazi ma 24/7. Sasa kuna tools za kufanya service udeny services zipatikane. Actually this practical ya DOS vimo tools, na unaweza ukaandika mwenyewe tools za kufanya vitu kama hivyo. Vile vile kuna tools za kufanya enumerations na kupata taarifa mbalimbali. Kuna tools za kufanya gathering information na kufuata reconnaissance na foot recon. Kwa hiyo hackers ana tools kama hizo na zimo nyingi tumo. Vile vile kuna tools za kugather information. Let's say ume sit down unataka kupata details za benki au za organization plans, you don't need to go there, ama unaweza ukaenda pale lakini then unaweza ukagather ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo tools kama hizo zipo na unaweza ukacreate mwenyewe ama ukaenda kwenye dark webs wakakupatia. Vile vile kuna tools for IDS and firewall, jinsi ya ku intrusion detection system kwa mfano na firewall jinsi ya kuziattack. Kwa hiyo these tools huwa zina kawaida kuskani na kuonyesha signature za firewall hizo. Then hackers huwa na image mbalimbali kwa ajili ya kubind na virus. Kwa hiyo those are some of the tools, lakini father wao kabisa katika hizo tools anaitwa Kali Linux na friends wengi, kwa mfano Dradis na wengineo. Kwa hiyo Kali Linux ni tools ambayo ni open source, imetengenezwa kwa Linux, kazi yake kufanya forensic, kufanya forensic evidence. Kwa hiyo unaweza ukaitumia ama ukadownload for free. Inapatikana katika kali.org organization. Kwa hiyo unaweza kuenda na vile vile kuna kitu kinachoitwa Mimikatz. Mimikatz ni tools ambayo inatumika kwa ajili ya kusoma password katika Windows. Kama mtu kakufungulia kama hii kompyuta ukitaka kusoma passwords, unaenda kwenye Mimikatz, itakutafutia password za hii kompyuta ni zipi, itakwambia na username na all accounts ambazo zipo katika kompyuta. Then kwenye kama hackers ana kitu kinachoitwa mobile phones tools kwa ajili ya mobile phones kufanya mambo mbalimbali ya testing na yanahusiana na mobile phones. Vile vile kuna unaweza ukascan mashine for even a days or half an hours ili kupata details fani fani. Ndio maana tunasema kwamba hackers before hajafanya chochote huwa na information gathering, anachukua information na tunapata information kwa kuscan mashine mbalimbali ukiwepo kwako ama somewhere else unaweza ukascan. Then kuna tools kwa ajili ya kufanya session hijackings kwenye website, especially these tools zinakuwa katika webs na unaweza ku hijack session mbalimbali za website mbalimbali na kusababisha kufanya vulnerability katika system. Kuna software kwa ajili ya kusniff either wireless ama websites mbalimbali, na kuna kitu kinachoitwa port forwardings. Hii ni software nzuri kwa ajili ya kufanya port forwarding. Na hackers ile hacks kwenye wide area, kuna kitu kinachoitwa port forwarding, yaani kwamba traffic zote zile za routers una configure hii feature katika router ya port forwarding, na traffic zote za kwenye LAN 1 unazifanya ziwe pale, na router itakuwa ina uwezo wa kufanya hackings. Kwa hiyo kuna tools kwa ajili ya kufanya port forwardings kiurahisi, kutengeneza hizo routers ambazo zitamwezesha hackers kukusanya traffic. Alafu kuna kitu kinachoitwa Stegosploit au stegos. Hizi ni practicals kwa ajili ya ku hide virus katika pictures. Hackers huwa na hide virus katika pictures, utaziona hapo mbeleni how, jinsi gani kwa kutumia hizi Stegosploit inaitwa kitaalamu, jinsi ya ku hide virus katika picture. Then kuna kitu kinachoitwa Stuxnet. Na Stuxnet actually ni an open source virus ambayo haija kutokea duniani. Yaani tuseme kama sasa hivi ni corona, kwamba This virus ana story ndefu sana, lakini nilikuwa ni cyber warfare kati ya iliyompata Iran, ilisababisha madhara makubwa sana Irani kwenye vinu vya nyuklia katika ma schools. Marekani na Israel inasadikiwa kwamba alimshambulia Irani kwa kutumia Stuxnet, lakini mpaka sasa hivi hakuna clear picture. But baada ya kumshambulia Irani wakamletea madhara makubwa. Irani naye akakusanya timu ya hackers, waka modify this Stuxnet wakamtuma tena Marekani. Marekani akapata naye madhara makubwa. Kwa hiyo baada ya matukio kama haya, nadhani ndo tukio kubwa la cyber ambalo liliwahi kutokea duniani likasababisha mpaka mataifa makubwa kuwekeana treaty kwamba hakuna cyber warfare. Kwa hiyo this Stuxnet inapatikana na ni open source software, unaweza ukacustomize unavyotaka wewe. Vile vile baada ya kuna kitu kinachoitwa system hack. Baada ya kufanya scanning na kugain, sasa anaingia katika system then anaendelea kumaintain hiyo system yako. Haka vile vile ana virus hapa. Katika practical yetu itaonyeshana jinsi ya kucreate virus, jinsi ya kujiprotect virus na wapi pa kutambua virus ambao wamekuwa. Nilisema hapa mwanzoni kuna tools za kubind, unaweza ukatengeneza kirusi lakini ukakibind. Sasa kuna how to detect those virus ambazo zimekuwa binded katika programs. Hackers vile vile anajua kabisa hii mifumo yote huwa inawekwa katika web server, let's say banks ama kitu alichokukusudia au emails zinakuwa katika web server. Sasa kuna tools za kufanya katika web server kugather information ili uweze kupata ile backdoor ama loophole ya kuingia katika web server. Kwa hiyo this ni tools ambazo hackers wanazo, siwezi kuzionyesha hapa kwa sababu ni vitu hatari hivi. Kwa saa inaweza ika happen anything. Na ukitumia miongoni mwa most of these tools lazima una gain any system unaweza ukaingia na kufanya shughuli unayotaka. Hackers ana SQL kama hizi nimeziandika, AIM SQL ni SQL kwa ajili ya kutesti mifumo mbalimbali ambayo unaweza ukajaribu na kupenetrate. Vile vile huwa na website zake ziko free tu, ana upload huko files. Siwezi kuzionyesha hizo, some of the websites zinatumika kuupload files au kisha gains informations then una upload huko. Kama unataka ku hacks folder files una upload huko, then files zinakuwa stored huko na baadaye unaweza ukatumia kwa matumizi mengine. Kwa hiyo that's all about hackings and asanteni sana kwa kuangalia channel hii. Msisahau kusubscribe katika channel yetu hii, na kwa maswali unaweza ka comment below, thumbs up,